Live.
Karibu sana, hii ni Wanawake Live, kipindi chetu cha masuala ya haki za wanawake na maendeleo ya wanawake, ambacho kama kawaida tumekuwa tunafuatilia matukio hasa ya ukatili wa kijinsia kwa lengo la kuendelea kutoa elimu kwa jamii iweze kuondokana na masuala haya ya ukatili, kupinga ukatili wa kijinsia. Na kumbuka sasa hivi tuko katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, kampeni ambayo inaendelea nchini Tanzania lakini na maeneo mbalimbali duniani, na ina lengo ya kukumbusha jamii kupinga vitendo vya ukatili na kuhakikisha kila mmoja anawajibika. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema mabadiliko yanaanza na mimi. Kwa maana hiyo inampa wajibu wa moja kwa moja kila mmoja ambaye au unakutana na vitendo vya ukatili wa kijinsia au wewe ni miongoni mwa wale ambao wanatenda vitendo vya ukatili, basi mabadiliko yanaanza na mimi. Kila mtu abadilike, akatae vitendo vya ukatili au apinge ukatili, na wale wanaotenda waache ukatili. Sasa katika kuendelea kufuatilia matukio mbalimbali, leo kwanza tumepokea simu, tumeambiwa kuna mwanamke mwingine ameuliwa huko Mlandizi, na ni tukio ambalo waliotupa taarifa wanaomba tulifuatilie, na kwa kuwa sisi ni wadau tutafanya hivyo. Lakini pia tumeona lile tukio la Mwanza baya kabisa ambalo limetokea la mwanaume kumwagiwa mafuta ya moto na mkewe kwa madai kwamba alikuwa anadai chakula. Nimeona kwenye comments mbalimbali baadhi ya watu hasa wanawake ni wengi sana wakijaribu kuona kama hilo ni tukio la kawaida tu, kwamba kilichotokea ni sawa, ya kwamba yawezekana wewe baba akuacha hela ya chakula alafu anakuja anadai chakula, kwa hiyo alikuwa anatakaje? Kwa hiyo ni hayo mafuta aliyomwagiwa ni kana kwamba tunafurahia. Kwa kweli mimi naomba nikemee vitendo hivyo. Kitendo kilichofanyika ni kibaya, na wale ambao mnajaribu kucomment kuonyesha kwamba ni sahihi kilichofanyika au mnaona tu ni jambo la kawaida, naomba niwaonye na niwakumbushe, harakati hizi za kupinga ukatili hazimaanishi kwamba tunasema wanaume ndio wafanyiwe ukatili. Hapana. Tunachosema mtu asifanyiwe ukatili wa kijinsia. Kama kuna sababu yoyote ambayo imetokea isifanye mtu afanyiwe ukatili. Hiyo sababu izungumzwe, ikishindikana watu waachane. Kwa hiyo ni afadhali umwache mtu akiwa salama kuliko kuja kuachana wakati mmeshatiana vilema na makovu ambayo kwa kweli ni yanakuwa ni ulemavu wa maisha. Kwa hiyo mimi bado nitaendelea kusimamia msimamo wangu. Sipendi watu waachane, lakini ikibidi bora kuachana kuliko kuuana. Kama huyo dada tunaambiwa aliyeuliwa huko Chalinze, tumeambiwa kuwa anapigwaga sana na mumewe, lakini alivumilia, mwishowe umauti umemkuta leo. Kwa hiyo manake nini? Nachojaribu kusema, usivumilie vipigo wala aina mbalimbali za ukatili. Ukiona hali ya hatari, kimbia, kaa mbali. Yaani simaanishi kwamba nafurahia watu kuachana, namaanisha kwamba naumia watu wanavyoumizana na kufikia hatua ya kutoana roho. Hicho ndio kinachoniumiza zaidi, na ndio maana naona ni afadhali mtu aachwe akiwa na uhai wake, akiwa yuko salama mzima, hana ulemavu wowote, kama hayo mapenzi yameshindikana, kuliko kufikishana kwenye kuuana au kutiana ulemavu. Lakini pia tuna tukio ambalo tumelisikia ndani ya hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na ambalo tumeanza kulifuatilia lakini bado hatujamalizia, la kijana ambaye alichomwa kisu na inasadikiwa na dada wa kazi. Tumefuatilia tukio lakini kuna mahali tumekwama, tumepata ugumu kidogo, lakini kama tutapata wepesi basi tutaleta kwenu mpaka pale tulipoishia, and then tuendelee kuelimisha jamii. Kwa nini tunafuatilia matukio? Ni kuendelea kuonyesha kwanza ukatili upo kwenye jamii na unatendeka, na hivyo lazima watu waache kutenda ukatili. Lakini tuendelee kusisitiza serikali yetu, viongozi ambao wamepata dhamana ya kwenda kwenye chombo cha kutunga sheria, tutungieni sheria kali ambayo itasababisha watu waweze kuogopa kufanya vitendo vya ukatili, na wale wanaotenda ukatili wachukuliwe hatua kali, sheria yani wahukumiwe, vifungo viwe Yaani kusichukue muda mrefu sana. Watu wamechomwa moto, wameteketea, watu wameuliwa, lakini kesi ziko tu mahakamani, zinaenda zinarudi, mwaka unaisha, mwaka unaisha. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa hiyo tunapoendelea kuona matukio haya yanatokea, kwa kweli tunaomba huko kwenye upande wa sheria kitu kifanyike. Kitu kifanyike ambacho kitatusaidia walau kuendelea kulinda yani kulinda wanawake, lakini na wengine wote, hata wanaume ambao wanafanyiwa ukatili na wale wanaotenda ukatili basi wachukuliwe hatua kali za kisheria. Katika kufuatilia matukio haya kuna gharama nyingi ambazo zinaingiwa. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wanaguswa kusapoti, namba zetu hizo hapo, tuna hiyo namba ya lipa namba ya Vodacom. Lakini pia tuna akaunti yetu ya CRDB, zote jina lake ni Haki za Wanawake, jina la shirika letu. Kwa hiyo kama unaguswa kusapoti movement hizi, kwa sababu zinahusisha sana mizunguko na vijana ambao wanafanya kazi hizo, na ni vitu ambavyo tunachukua muda mrefu kuvifuatilia, basi tunaomba mtuunge mkono. Na kama ambavyo nilitangulia kusema kipindi nafuatilia tukio la Messi, nilisema yule dada ambaye naye aliuliwa huko Kimara, nilisema kwa kweli hatuko vizuri sana. Kwa hiyo tunaomba tusapotiane ili tuweze kufanya hizi harakati pamoja. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye atajisikia kutusapoti, kwa kweli tutashukuru sana, ili tuendelee pamoja kuelimisha jamii yetu kuhusiana na matukio haya ya ukatili wa kijinsia na kuendelea kuomba vyombo husika vinavyotunga sheria vitusaidie sheria kali itakayosaidia katika kuondoa, kupunguza, kuondoa kabisa mambo ya ukatili wa kijinsia. Ni hayo tu, endelea kufuatilia Wanawake Live. Tuko kwenye peji za mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, lakini vile vile tuko YouTube WanawakeLive TV. Subscribe channel yetu ili tunapoweka video mpya basi uweze kupata kwa wakati. Thank you so much. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman.
WanawakeLive.